Waambia mtu uongo? Tuliona watu wangapi unafikiri kabla wakati huo nikisema ya kwamba watu wa lazima waangalie maslahi? Mjinga. Haya yote twazungumza hapa Mbotela mpaka usikie kwa makini. Namna gani bwana? Saa nyingine ukiambiwa kitu usiwe ni mshindani. Tembea. Jinga. Kitembea mwanadamu weza anguka hapa ghafla kasemekana oh, huyu mtu ni mpumbavu. Twende.
Mimi nimechoka bwana.
Hata nakumbuka njia iko na huku. Ndio na huku.
Twende na hivi kona huku. Ah.
Wapi?
Twende na hivi.
Njia iko na hapa hapa kwenye kichoro hapa.
Ah.
Wakata kona na hapa toka na.
Mama, mimi nimechoka, mimi siendi na huko. Ah.
Mbotela. Mbona takuta ushindani hapa?
Mama, sikia, mimi siendi kwa ufundi wako ambao wataka. Kama wataka mimi nikusaidie ama kama hutaki nikusaidie nilibwage hapa lidude lako.
Nakwambiaje?
Eh?
Siku zote mtu ukaidi mtu. Mbotela umzidi.
Ah.
Nakwambia umzidi.
Tutaenda.
Kutoka hapa mpaka Kilifi si mbali. Ukikata kona hapa waingia mtu hapa.
Ah.
Ukitoka mtu hapa Kambala hii hapa. Na uzuri hakuna milima mingi, saba peke yake ishafika Kilifi.
Mama, ah. Ah. Ah, mama mimi wankoroga mimi. Sasa mimi nitatembeaje mpaka Kilifi?
Mbona wengine watembea?
We
Kina makuza mboga utembea kila siku hapa. Mbona hapa?
juzi umemtembeza Mariam kuanzia asubuhi mpaka jioni ukamtembeza. Mariam akazimia. Mimi pia nataka nizimie hapa. Mimi nakwambia hivi mama.
Ah, twende hapa.
Ah, sikiza, sikiza, niambie. Twende hapo kwa fundi Hamisi. Sawa?
Fundi wako.
Hapa hapa fundi wangu, kuna fundi wangu na yule rafiki yangu Hamisi hapa.
Ule ni kinyozi ama fundi wa TV?
Ah! Mama utanisikiza ama nikubwagie dude lako, nikubwagie dude lako mimi.
Sasa watoka haraka maana yake TV haibebu hivyo, iweke juu ya kichwa.
Nalibwaga hivi.
Iweke juu ya kichwa.
Nalibwaga nakwambia.
Na mimi nikubwaga.
Twenda hivi.
Bwaga nikubwaga.
Ah.
Jinga.
Ah.
Beba juu ya kichwa kwanza.
Wewe utakunilani bure. Ah.
Nakwambia inua juu ya kichwa.
Mimi nakwambia utakunilani bure, nalibwaga dude lako. Utenda hivi ama
Nishakwambiaje Mbotela? Watakuba kwa rais. Haya, weka juu ya kichwa.
ah. Mama nataka unieleze.
Nakwambia beba juu ya kichwa pumbavu, nitakupura mawe.
Ah, ah, sasa nakuuliza tuenda kwa fundi wa Hamisi ama tuenda kule kwako Kilifi?
Weka nikwambie kitu kwanza, weka.
Ah. Wewe bana tunaniambie bwana.
Weka juu ya kichwa. Twaenda kwa fundi wako, weka juu ya kichwa.
Ah. Ah, sawa.
Haya. Asante. Ando kwa huku.
Wapi?
Zunguka kwa hapa.
Ah, mama mimi sitaki mambo yako. Ah.
Nakwambia nifuate mimi hapa.
Nalibwaga lidude, nalibwaga.
Twaenda kwa fundi wako.
Sasa si uje na hivi.
Ando na hapa.
Ah, tuenda huko ama tuenda huko?
Washindana na mimi?
Ah.
Ando.
Sasa.
Mtu ukiambiwa kitu usikia wewe ukaona mpumbavu.
Sasa waenda wapi huko? Ah.
Twakata na pale hivi.
Tuenda wapi? Ah, ni hivi huku straight huku.
Wapi? Huku. Ah, twende.
Huku hivi. Ah.
Twende Mbotela. Saa nyingine ukiambiwa kitu usikia pia, maana yake siku nyingine ukiona mambo yako namna hiyo.
Ah. Mama nataka kufanya wazobozo.
Toba.
Kuja hapo.
Toba.
Twende hivi hivi huku.
Enda hapo.
Huku.
Sasa taka compare.
Straight huku.
Wataka challenge.
Ah, mimi nakwambia mama kama hutaki mimi nalibwaga hilo.
Ah, twende.
Oh.
Twende.
Vile vile fuli fundi.
Basta mwanangu. Ngoja ngoja ngoja, pita huku licheki fresh mwanangu, pita huku licheki cheki. Ah, mwanangu mambo yaisha mwanangu.
Hebu ngoja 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 wewe mzee na
Mzee nini?
Hebu nini hiyo?
wewe. Mambo gani sasa haya wewe?
Hiyo nini hapo?
Ah, kwani kila kitu lazima uone na wewe?
Hebu fungua hapo.
Ah, wewe nini?
Nini?
Tusiletee hizo. Ah.
Nakwambia fungua hapa.
Unajua mambo mengine hayataki maswali ndugu yangu, sawa?
Fuli.
Alafu zare la mentali usilifuatilie ndugu yangu, hili zare letu tuliokota wenyewe hapo, sawa?
We, mimi ndugu yako.
Ah, ngoja, ngoja nini?
Hebu sikizeni niwaambie, fungueni hilo gunia hapo.
Ngoja, kwa nini tufungue?
Haiwezekani.
Tufungue na hicho kilioko hapo tugawanye nusu kwa nusu.
Ah, mcheki.
Una hiyo, una hiyo,
Mcheki, tulia, usimwambie mzee Majidi hivyo. Ize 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 ize
nitamwambia.
Sasa mtalifungua ama?
waunguza mwana. Ngoja mzee nikwambie. Yaani wewe mzee, wajua tukupa heshima yako kama mzee wa huu mtaa, au sio? Sisi hatuna bifu na
Sasa mwataka niwajazie watu hapa.
Asa ngoja nikuulize.
Naweza kuwaita waizi maana tabia zenu mimi nazijua nyinyi.
Ngoja, Ngoja, utakuwa
Niwaite.
Wafika mbali huko.
tukose heshima, si ndio?
Basi fungua hapo. Ukitaka
Kwa nini tukose heshima mzee Majidi?
hii ni dili tunaipiga sisi. Sawa?
Sasa ngoja.
Desa mjanja
Wewe mzee Maji.
Watu.
mzee.
Tulia mzee basi.
Ngoja, tulia.
Mimi nawaambia watu wakija mtauawa hapa.
Tulia. Ngoja ngoja mzee, masuala ya kuita watu sisi wenyewe sura zetu vizibi.
Fungueni hapa. Fungueni tuachane kwa roho safi. Tugawanye nusu kwa nusu.
Ngoja. Nusu kwa nusu.
Lakini sisi tuko watu wawili ujue.
Nusu kwa nusu.
Nini?
Sisi tuko watu wawili.
Aliyeona ni yupi?
Mimi na huyu ndo
Ngoja.
Pumbavu, mimi ndo nimeona wa kwanza, unazungumza nini hapa?
Sasa ulikuwa unatoka wapi ndo kaiona ya kwanza?
Mimi sitaki kunikoroga hapa. Nitawajazia watu hapa.
Fungulia mwanangu, fungulia.
Fungua ama tukosane hapa.
Njoo angalie kilicho ndani.
Hala, lete.
Njoo angalie.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Unasema nusu bin nusu.
Fungua. Nusu kwa nusu hapa.
Ngoja. Toa item 1.
We.
Ngoja, si moja kwa moja. Toa item 1.
Item 1.
Mtoe item 1.
Item 1 hapa. Ngoja.
Mbona mnajifutafuta?
Ngoja, mtoe, mtoe binadamu, mtoe, mtoe, mtoe.
Ngoja.
Mtoe.
Mwanangu. Mwanangu hapa. Hebu shikilia.
Ngoja.
Shikilia basi uko chini, shikilia chini.
Ngoja basi.
Nini nyoka?
Ngoja, tulia.
Tulia mzee.
Yaani hapa fundi, ngoja, si moja moja.
Lete ile. Lete ile.
So, usituletee hizo.
Lete hiyo.
Shika, ngoja, shika, shika hapa mzee wangu.
Azuia.
Sawa. Zuia hapa, sawa.
Shika kipande.
So unasema nusu bin nusu mzee wangu. Nusu bin nusu mzee wangu.
Mbona haina uzito hii?
Ngoja. Ngoja, siangalie basi kama ina uzito ama haina uzito mzee.
Sasa we kamanda.
Chini hapo.
Kwa baadaye mzee, baadaye.
Sasa hii ndio balaa, hata ningejua ningetia mkono mimi wa kwanza pale. Hamna uzito wote. Sasa nini? Salala. Hata kama ni nywele ni nanio. Huyu mwenyewe alikufa. Sasa mbona wao wameenda na bata? Mimi bila full. We kamanda, sasa umeniwachia nini? We kamanda. Hawa watoto ni wapusi sana hawa.
Twende twende. Twende na wapi sasa?
Ni hapa hapo kwa fundi.
Tulisema ni kule.
Ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Ni hapa.
Ah, mimi si. Poa poa, vipi?
Namna gani bwana?
Karibuni.
Toka toka.
Ndiyo.
Haya.
Poa.
Fundi.
Naam.
Wewe ndo fundi.
Ya, mimi ndo fundi.
Toka waanze kutengeneza TV unatengeneza miaka mingapi hapa?
Ah, miaka mingi mama.
Miaka mingi.
Hata brother wewe nijua.
International huyu.
Oh.
Naam.
Ah, TV yangu ina shida hii.
Ehe.
Napewa zawadi kutoka Zanzibar kitambo miaka hiyo. Haijawahi haribika. Sasa imeharibika. Nataka nitengezewe hiyo TV pale ilipokwamia ukitengeze wake hapo hapo.
Ati pale ilipokwama.
Ah.
Yamaanisha kipindi chake kianze pale pale kilipoishia.
Eh. Ah, itakuwa ngumu nyanya. Itakuwa kwa sababu unajua labda ulikuwa angalia kipindi.
Itakuwa ngumu.
So kipindi TV kiharibika, kipindi kimeisha.
Yeah. Oh, lakini sasa yangu si kipindi bwana.
Unless
Nilikuwa naangalia matangazo Mourinho afutwa kazi. Aliposema Mourinho stima zikaenda.
zikaenda ikaribika.
Kutengeza tengeza ikaharibika kabisa. Ndio nikamwambia huyu nitaka fundi akakutaja wewe.
Sawa.
Je, itawezekana kutengeza?
Sasa mimi nyanya nitafanya bidii yangu yote TV iwake, lakini kipindi kuanza pale kilipoishia itakuwa ngumu kweli.
Haya. Ah, usindanganye bwana. Watu wangapi kutengeza TV bwana? Namna gani bwana?
Ya, kutengeza si shida nyanya, lakini pale kipindi kuanzia ndio inakuwa problem kidogo.
Haya. Haya. Itakuwa problem.
Naam.
Sasa itakuwa saa ngapi TV?
Kwa sasa niko na hii kazi namalizia malizia, kama after masaa 3 hivi rudi, kama saa 10 10 hivi.
Saa 10.
Yeah.
Itakuwa shamaliza.
Itakuwa shamaliza.
Itakuwa tayari.
Itakuwa tayari.
Haya, ukitengeneza hii ikiwa tayari saa 10 niko hapa.
Haina shida.
Ole wako nikose kupata fundi. Tilie tano kwanza. Haya fundi.
Huyu ndo mamangu sasa.
Haya.
Yetu Biru.
Biruka, pita mbele. Pita mbele sibiru.
Haya, Birukia twaje saa 10.
Haya, pita mbele.
Tarudi saa 10 sawa?
Hapo mimi niko hapa hapa bro.
Ah, sawa sawa.
Ah, pita mbele.
Ah, sawa.
Haya.
Poa misi.
Fundi, itengeze bwana hii.
Twende mama.
Haya. Pumbavu. Twende na huku ama na huku?
Huku hivi.
Na wapi?
Hivi.
Haya, twende. Ngoja kwanza. Hamna neno. Bahati mbaya. Haya, twende. Twende.
Twende na huku. Na huku sio? Twende na wapi?
Sasa umenichafua. Twende na hivi.
Ah, twende na huku. Huku ndo kwa haraka.
Kibibi.
Ha?
Ah, si poa hivyo.
Vipi?
Wafanya nini sasa dirishani kwa watu hapo?
Mimi natafuta nyumba ndo naangalia chumba hichi na kile kipi kizuri chanifaa.
Sasa dirishani kwa mtu achungulia na kutafuta nyumba, si uingie mlangoni kule ubishi. Ah, kibibi.
Wewe na hayo sasa mbona wewe unichungulie?
Wewe uchungulia nini wewe?
Nachungulia na nini vipi? Wewe si unichungulia hapa.
Yaani safari ungekuwa kuja kwangu kuja ukachungulia, mbona kwangu kuja kuchungulia?
Mchungulie kuna kipi? Fanicha yenyewe una.
Kibibi nayo, kama utafuta nyumba kwangu nyumba kubwa. Isitoshe mimi kila kitu nina kwenye nyumba. Ration njaa, nyumba yenyewe usijua.
Nakwambia natafuta nyumba ambayo ina kila kitu.
Njoo tuishi pamoja.
Kama nani na nani?
Sasa kibibi naye mbona unajifanya uelewe? Si kwani mimi nina ubagani mimi nafika pamoja kibibi.
Kitambi sikiza eh. Mimi naona nzunguka mtaa wote huu atafuta mademu mpaka yani hoja kwangu.
Sasa nikuulize kibibi. Sheria uanga?
Najuaje mimi sheria zako?
Sasa tutaenda matuendi kibibi?
Wapi?
Kwangu.
Siendi.
Hatuendi?
Siendi.
Uko serious hatuendi?
Una wadudu kichwani, hebu fanya hivi.
Vipi hivi?
Fanya hivi.
Basi tabia kuchungulia madirishani kwa watu.
Ah, fanya hivi.
Hiyo tabia kuchungulia madirishani kwa watu wacha. Wacha hiyo tabia kibibi.
Wasikia kama ujuji? Wasikia ujuji hapa?
Twende kibibi bana.
Siendi.
Twende kibibi.
Una nini siendi?
Twenzetu na kibibi.
Kitambi una nini jamani? Mimi nakwambia siendi, watu lazima lazima hiyo ya nini?
Kwa hivyo uende sio?
Wafanyaje sasa?
Abdalla, kibibi achungulia.
Ah, we Kitambi. Kitambi wafanyaje?
Sasa si mimi nakwambia twende, utaenda ama uende?
Siendi.
Abdalla, kibibi achungulia.
Ukoje? Liangalie kubwa zima ovyo tu.
Twende kama utaki.
Ah.
Golo golo yade ambaye na golo go ago.
Ah, shikamoo mzee Majid.
Marhaba, hali yako?
Mzuri kabisa.
Uko sawa?
Niko salama kabisa. Nakuona wacheza bolingo na ngai.
Ah, si nanio, sisi wa Yemen wakati huo. Wewe nikuulize, akili yako ni timamu?
Sasa swali gani leo mzee?
Nakuuliza swali, uliza swali gani?
Mzee, utaniuliza maswali ya kueleweka ama utaniuliza maswali?
Kwa nini unamwacha yule mama yako anazunguka na TV? Tena TV yenyewe ina sijui hata ni ya miaka mingapi huko. Eh? Wewe uko pale kufanya nini?
Sasa wewe utazamia mimi mwambie mama nini? Mama namweza mimi mama mimi. Lazima kila nitakachofanya mimi lazima nimuitikie. Mimi ni Mr. Yes kwa mama. Siwezi sema chochote mimi.
Sasa akaja akatembea tupu yule, si aibu itakuwa imezidi?
Ah.
Eh? Kaa na mama yako chini. Hakuna asiyezungumza na mama yake kosa kusikiwa. Kaa chini, wewe ni mtoto wa kiume. Be strong. Nasikia? Eleza mama yako aelewe. Wewe usipomweleza wewe na atakayemweleza yule. Ulimwengu.
Kwani wewe kama mzee wa mtaa kazi yako ni nini? Huwezi kwenda kumuelezea?
Mimi nikimwona nitamweleza, lakini wewe waishi na yeye. Hebu tuachane na haya. Na ukimwona mama yako zungumze naye, umweleze, sawa? Nataka unisaidie.
Nikusaidie na nini?
Nataka unisaidie pale nyumbani kuna yale matofali yangu. Yale yako ubavuni. Nataka uyachukue, tumia dakika 2 tu yale, si kazi kubwa. Unayachukua unaniwekea kule nani nyumba ya nyuma kule kwangu. Yaweke pale halafu basi.
Mzee Majid, naona utakosea heshima wewe. Yaani hii mzunguko wote sijui kuniambia sijui mamako sijui ana nini ana nini, kumbe yote ulikuwa unataka kunipa mimi kazi. Eh? Sasa mimi niache kazi zangu zote nije kwako nije nikubebe mawe wewe mzee.
Kwa hiyo wewe huwezi kunisaidia.
Mimi nibebe mawe kwako?
Ah.
Kwa nini? Ah, si ndio?
Yaani ile mawe kidogo wewe inakushinda kufanya. Pumbavu. Shenzi kabisa. Hiyo ndio kondoo. Hiyo ndio tabia ya kipumbavu hiyo kama ya mama yako hiyo. Kazi kidogo tu ile inakushinda. Hii bule kabisa. Golo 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 yare ambaye da golo golo ako. Golo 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 yare
Ah,
Kibibi.
Niambie ni mambo.
kibibi. Yani hapa tungeomba sijui nini yani tungepata, lakini leo ili guu letu tuntoka hapa.
Eh.
Nilikuwa nakwambia nini mwanangu?
Tupate mwana wetu wa Zara tupige biashara hii.
Alo, muna yapi? Maana nyinyi najua muna amkosi dili.
Ngoja leo tuna the goose with the golden egg. Huyu hapa.
Muna mtoa wapi?
Yani huyu fully huyu ni imported. Cheki, huyu amewekwa katika bahasha lake mwenyewe, akawekwa ndani ya meli ndege.
Ndege.
Mnamnunulia, mnamnunua online?
Ngoja.
eBay. eBay, wachana na hizi zingine, eBay.
Kiufupi kitu ambacho hujajua kupitia sisi wafugaji, mbona tangu kitambo.
Ala.
Sisi tuna mifugo kila aina, wacha huyu.
Kila aina.
Tuna chimpanzee sisi pia tunayo, ushaona?
Noma.
Tuna yule aitwaje Jiskafiri.
Ja yule Monitor Lizard,
Pia tunayo, ushaelewa?
Sasa wewe tuwamfanyaje?
Monitor Lizard.
Au tuwafanyaje?
Hao sitowafuga, hizo ni pesa ujua rasilimali.
Sini pets. Pets.
Alafu pia isitoshe bata huyu tunayekuuzia huyu, yaani bata huyu ajua sana kujaza dunia.
Huyu fuli.
Bata huyu tunayekuuzia ndugu yangu, huyu akienda haja ndogo hapati, haja kubwa pia hapati. Ushaelewa?
Ngoja ngoja waulize. Kwani mimi naambia nataka bata jamani?
Ngoja wewe wapenda wifi sana, si ndio? Huyu basi ukiwa naye, huyu ni hotspot. Huyu bata akiwa na wewe ndani ya nyumba, washika wifi fuli fuli, download upload, download upload.
Acheni tu waambie ukweli, mimi na mifugo mbalimbali.
Ushaona?
Ikizidi hata sina pa kumuweka.
Asa mbona acheza game ya snake kwa simu kama upende mifugo?
Bana.
Ah, sasa si ile game na hii mifugo live na ile ni kwenye simu.
Sasa
Ah, wapi na wapi?
Fuli.
Ah?
kibibi, wewe ni dada yetu ndugu yangu.
Najua sana.
Tukikuzia mnyama kama huyu ndugu yangu, tupromoti na sisi ama vipi?
Wewe
Tuache masuala ya kuchukua cha huyu cha huyu. Wasikia rasi ndugu zako, tukichukua cha huyu cha huyu pia ipendezi.
Sasa mimi ninawauliza swali hamkumjibu. Munamtoa wapi?
Si ndio tukwambia tuna mifugo, sisi tuna mifugo.
Imported. Imported.
Bwana, achaneni.
Nani? Ng'ombe wetu wako Katari, bata wetu wako Saudia.
Alafu nasikia kontena yaja ya ng'ombe wetu hivi karibuni.
Ng'ombe wetu wale wa Katari.
Yaani nyinyi muna ndoto za maskini. Mwaota kuwa munzaa kukicha msharibu maneno.
Ulikuwa kwenye ndoto yetu.
Ulikuwa?
Ah, hebu tuacheni bwana, mimi natafuta nyumba, nina zangu kwa kuzunguka mtaani huku, maanake kule ninataka kuhama. Mwenye nyumba wangu yule yapigwa na mke wake kila siku. Sasa ninachoka mimi na kesi, naenda zangu.
Tuambie ukweli kibibi, kwa nini wahama?
Mbali na hivyo ndugu yangu, wewe watakuhama. Si nyumba Birukia nayo kubwa tu.
Ana bonge la keja.
Si uende pale kwa Birukia mnyanya yetu ule mwisho wa siku.
Fuli.
Haya sawa, hilo wazo si baya, lakini pia mimi nawakumbusha. Birukia wajua na mifugo kule yapenda. Mwaonaje mkampelekea huyo bata nanyi?
Sister Du ameenda shule.
Yaani ungesoma sana angekuwa mganga.
Aye kwa mganga. Fuli fuli
Hebu niacheni niende
Twenzetu mwanangu.
mwanangu.
zangu.
Wewe.
Ume mtoto unaogopa mifugo.
Ah, kitambi. Hebu fungua ile duka bwana.
Sasa mbona umekuja na maki ndugu yangu?
Sasa mimi natoka huko kote mwanangu, naja hapa nipate soda baridi, wewe na wafunga duka. Hebu fungulia ile duka bwana, nipe soda bwana.
Sasa mtu akifunga duka lake kienda shughuli zake kuna shida kwani? Ah, hebu bana je, ongea mambo kueleweka ndugu yangu. Mimi nimefunga duka naenda shughuli zangu zingine. Wewe unalazimisha funga duka.
Hivi ndio wakosa customer hivi. Kitambi hivi ndio wakosa customer.
Kwa hivyo wewe unaniambia mimi nikija kwenye biashara zako kupata umefunga na biashara zako, utanilaumu mimi kwa sababu nimefunga nimekuja kupata kwenye duka lako.
Basi sawa, acha ishe. Acha ishe.
Halafu sasa mbona leo umetatizika ndugu yangu, shida nini? Si kawaida yako kuwa hivi. Wewe ni mtu unakuona mtu una tabasamu zako, una furaha.
Oya. Mwanangu.
Ha?
Kuna unyanya huyu mwanangu antia stress huyo wewe. Unyanya huyo kwa mama nani, mama nani huyu bwana mdogo huyo.
Nani huyo?
Udogo huyo hapa, huyo nyomoho sijui.
Huyu mlevi mlevi huyu. Huyu akujikojolea kujikojolea.
Huyo huyo.
Mbotela.
Mbotela eh.
Eh, Nyanyarukia.
Mwanangu ankuja yeye nyanyarukia bwana kuja dukani pale mwanangu antia ma stress kweli, akuja na TV lake bovu. Hata naomba nimtengezee alafu Mourinho pia awe ndani ya TV. Wewe ulisikia wapi masuala kama haya Mourinho kwenye TV?
Hivi Nyanyarukia na TV
Anileta dukani pale.
mpya?
Si mpya wapi nawe?
Ah.
TV nalifungua nyuma mwanangu machokoro kibao. Kabla ilifunguliwa funguliwa na mafundi mafundi, alafu cockroach kibao yanatoka ndani yake.
Sasa kwa kuletea wewe ifanye nini Nyanyarukia TV yangu kwa mwiko?
Ye TV anileta alafu kuja na masharti yake. Yaani bana nimtengezee alafu alikuwa yuangalia boli. Likiwaka ile TV Mourinho haonekani. Itakuwaje kazi kama hiyo? Wewe waweza fanya kazi kama hiyo?
Mimi siwezi kwa sababu mimi mwenye duka, lakini wewe fundi wa TV si utengeze umtengezee umpelekee.
Angalia bwana. Kitambi kazi yangu mimi nitengeze ile TV wake.
Mbona ukashindwa kutengeza sasa?
Sasa Mourinho utamtengeza vipi? Alafu isitoshe pia moto umpotea nao ndio nzidi kunikoroga yani. Haki ya Mungu tena. Yaani najiona balaa juu ya balaa wallahi tena.
Ah! Yaani Nyanyarukia kwa mio mtie Mourinho na TV.
Mtie Mourinho na TV. Sasa nichekia nini bro? Wacheka nini?
Ah ah, hayo mambo ambayo nyanya kwambia unafanya ndio wachekesha. Sasa wewe utamchukuaje Mourinho mtie kwenye TV ndugu yangu?
Ndio mimi nakuja hapo nipe mawazo. Nakuja nipate soda angalau nipe mawazo wewe wanicheka. Nichekia nini sasa?
Nyanya na vituko huyu. Sasa wewe fanya hivi. Sasa ushamtia Mourinho kwenye TV bado?
Nitamtia vipi kitambi?
Sasa fanya hivi. Wewe ile TV itengeze. Ukishaitengeza, tafuta picha ya Mourinho, ibandike pale kwenye screen, mpelekee nyanya TV yake.
Ah, bro, sasa utakuwa ni ubonzo sasa. Kitambo utakuwa ni ubonzo sasa.
Sasa ugonjwa uko wapi hapo?
Sasa ndo utakazidi kunivamilia, sio?
Ama umwambie bana, sikiza, Mourinho sasa ashafutwa kazi. Haezi ingia kwenye TV kabisa, hiyo kazi ashawa. Mpelekee TV yake, shida iko wapi bana?
By the way, itakuwa idea nzuri hiyo.
Asikutie pressure, mambo madogo bana, wewe mtu na shughuli zako, hakutatize bana.
Ama angalia. Wacha nifanye hivi. Wacha mimi niende pale. Vile moto hujakuja ukirudi, nilifungue vizuri sasa. Nilitoe mawaya nijitie nilikuwa natengeza.
Lakini
Maana nishaona hii kazi ikiwa ngumu.
huyu nyanya lakini sie ndugu yangu, unajua wewe hujifanya haelewelewi.
Ah. Ndo nakwambia hiyo ndo inanitia stress sasa mimi.
Kwa hivyo ukienda pale pia naye ujifanye pia uelewe ndo tadili naye.
Sielewi eh. Ndo nitamweza eh.
Yule nyanya anapiga, yule nyanya nakwambia wewe. Ukienda huko usijisahau, maana anaitwaje yule Shaolin Temple.
Acha mambo yako bwana. Acha kunitia
Ah, lazima nikuotee, lazima nikuhabarishe brother. Unajua mimi nakuheshimu, ushaelewa?
Haina mambo, sawa basi. Sawa.
Kwa hivyo nenda ukifika huko ujue nyanya yapiga.
Haina neno basi.
Sawa bro?
Poa, pamoja bro.
Ah, tutaonana basi.
Poa, shukrani bwana.
Poa.
Ah, sawa.
Sasa uko ndio hivi, ndio hivi, mwenda hivi. Kwa nyanya ni huku kwa nyanya bro.
Wacha nirejee. Ah, narejea dukani mimi.
Oh, dukani. Sasa tule sote basi.
Ah.
Eh?
Mzee Majidi.
Oho.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Eh?
Naona mambo si mabaya.
Wewe ndiye ambaye mambo si mabaya. Hai.
Bana sikiza bana.
Aha.
Mimi kuna jambo ambalo laendelea mimi sijalipenda. Ushanielewa?
Kama
Yaani katika huu mtaa wetu huu sijui tunaishi namna gani. Kwa sababu yawezekana vipi wewe uchukue TV yako uipeleke kwa fundi? Umesikia? Miezi miwili fundi hajakutengezea. Kila ukienda ho, nipa shilingi 200 nikanunue fuse, watoa pesa. Ukirudi tena ho, sijui TV yako imejaa oxygen inahitaji kusafishwa, unatoa tena 500. Cha ajabu leo mimi nimefika pale TV yangu haiko. Na hii TV mimi nimeinunua bei ghali sana.
Hapo kwa fundi?
Hapo hapo kwa fundi. Sasa hivi bana tunavyoongea wewe sijui kama mzee wa mtaa utanisaidia mimi vipi.
Sasa mbona mtu akae na kitu cha mtu sampuli hii?
Hiyo mimi ndio jambo ambalo linalonishangaza.
Sasa hii yako itakuwa ni kesi.
Sasa wewe itabidi tuache kwenda huku na kwenda.
Kwanza hapa ninapouliza kwanza.
Si ni kesi mzee wangu?
Hapa si cha mkono kabisa, maana itakuwa nimekata mambo yangu sasa.
Sasa haya ndio matatizo ulionayo wewe. Yaani wewe wanakijiji wako huwezi kuwahudumia mpaka wakupe kitu bwana.
Sasa wewe watakaofanywe bure. Bure yako. Kesi ni pesa. Nenda court, hakuna nchi yoyote inafanyika kitu bila kwanza swazi wa mitando tunapata tabu sana.
Si sawa bana. Si sawa hivyo unavyo.
Jipige pige. Tumbo hili utafikiri ni nanio pesa tupu.
Si sawa. Hii ni nyingi wewe.
Sasa lete utakuja chukua change, haina shida hiyo.
Utanipa change?
Change nayo mimi. Kwani pesa ndogo ndogo kama hizi huwa hatuna shida nazo.
Wewe mzee Majidi. Haya haya.
Sasa. Basi.
Wewe haina shida, haina shida. Kwa sababu wewe ni mzee wa mtaa na unatuhudumia vizuri katika huu mtaa wetu. Keep change.
Mi?
Keep change.
Ndio nini sasa?
Yaani masalio pia baki nayo.
Nikupe hizi pesa? Pumbavu.
Hakuna shida bwana. Mimi ndio Marora bwana.
Wewe mimi nakupenda kwanza, nataka niambie watu katika mtaa mzima wewe kansla wa
Mimi niwe cancel. Haina shida mzee wangu.
Sasa hapa mahali tunapokwenda ni parefu kiasi gani?
Ni mitaa ya Mshomoroni Falcon pale unaingia Zakim.
Oh, across the bridge.
Zakim pale. Across the bridge pale.
Basi. Sasa sawa.
Basi twende pamoja.
Toa hiyo nauli.
Nauli ya nini mzee wangu?
Hii si ya kesi.
Wewe mzee sasa umezidi wewe. Mimi nikupatie na pesa pia uitishe nauli juu. Wewe kwenda wewe.
Keep change pia wewe. Kumbe una maana wewe. We Marora, afadhali nimfuate maana atakwenda niongeze. We Marora.
Toba, toba, toba. Fundi.
Naam.
Hujambo?
Salama tusikie wewe.
Haya, ninakuja, mpike hapa.
Ah, nilikuwa namalizia malizia pia.
TV yangu iko wapi sasa?
Hii hapa TV yako. TV yako nyanya ndio hii hapa.
Eh?
Hii ndio TV yako.
Hii?
Ah.
Ah, sio hii. Ile nikaja nayo asubuhi na mbotela.
Ndio nakwambia ni hii ilikuwa naifungua nipate kujua shida iko mahali gani. TV yako ndio hii.
Ni hii. Takunifanya sijui TV yangu. TV yangu haina hii. Nakwambia yangu vile nimekuleta asubuhi ilikuwa kama hii, mwiko wapi?
Ndio nakwambia nyanyangu nimefungua nipate kujua shida iko mahali gani.
Kwani ukaifungua alikutuma nani ufungue?
Sawa. Si nilikuwa natengeza nyanyangu? Ama ni makosa?
Wako wapi kina Mourinho hapo?
Nyanyangu, TV haijawaka tuwezi kujua kina Mourinho kwa mali gani.
Itawakaje? Nakwambia itawakaje? Nilikwambia TV yangu haina shida, shida ni kwamba ni Mourinho hayuko na watangazaji wengine wamekimbia.
Ndo nakwambia Nyanya Rukia, moto ulikuwa umeenda kidogo. So nilikuwa najaribu kuangalia vile itakavyowaka nitengeze, alafu ndo Umekatika.
Ati moto unafanyikaje? Nini? Umekatika.
Naam.
Siku hizi moto na kiuno wakatika.
Sawa, moto ulikuwa umepotea.
Hapa kulikuwa na Mourinho hapa. Nikwambia nitengeze Mourinho hapa arudi pale pale.
Ndo nilikuwa najaribu kutengeza Nyanya Rukia, ndo tupate kujua mahali gani kuna.
Sasa wako wapi hapa? Mbona siwaoni?
Ndo naitengeza nyanyangu.
Waitengeneza?
Eh.
Pumbavu, hebu ndoa hapa.
Nyanya.
Ndoa. Mara ngapi nitakwambia ndoa hapa, ndoa hapa. Hii TV yangu Mourinho yuko wapi hapa?
Nilikuwa naitengeza nyanya.
Kwa nini unafanya madharau? Utafunguaje TV yangu hapa na kuna watangazaji?
Ndio nilikuwa naitengeza nyanya, utaniumiza.
Wataka kunidhulumu? Wataka kunidhulumu?
Sitaki kudhulumu.
Nitakufanya vibaya kijana, nitakufanya vibaya. Nataka unipe TV nyingine.
Sawa basi.
Utanipa gani hapa? Hii sitaki tena maana yake.
Vita, Nyanya Rukia.
Utanipa gani hapa?
Basi shingo.
Utanipa gani? Utanipa gani?
Nitakutolea TV yoyote.
Gani?
TV yoyote nitakutolea.
Gani utanipa? Sitaki ile ambayo haina Mourinho ndani, nataka TV ambayo iko na Mourinho ndani. Gani?
Kuna Mourinho nitakupa.
Pumbavu. Haya, nitafutie, nataka ile pale. Hiyo kubwa nipatie na utoke nayo hapo tushike nawe mpaka huko. Haraka. Jinga. Hapa leo utatia akili hapa. Utashangaa. Ala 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 ala. Haya, nipate. Ibebe. Ibebe. Ibebe utoke nayo hapa. Sitaki mchezo hapa. Toka nayo, toka nayo, toka nayo. Haya, nipeleke nyumbani. Utakapotengeza yangu na hii utakuja kuchukua. Pumbavu.